Swala la kwanza hapa mwanamke auliza, je, swala ya Idi aweza kuswali peke yake nyumbani au ni lazima aende msikitini? Aweza kuswali nyumbani na ni bora. Narudia tena, aweza kuswali nyumbani na ni bora kuliko kuenda msikitini. Jamanini, mwanamke kwenda msikitini ni ruhusa, si sunna. Hata nikupe samari yake sasa leo. Jambo lolote ila mawaidha ikiwa hakuna spika, mwanamke kwenda msikitini si sunna, ni ruhusa. Unajua maana ruhusa? Maana yake akienda sawa, asipokwenda. Mwanamke kufanya ibada nyumbani ni thawabu zaidi. Likupekalo msikitini wewe mwanamke lipi? Wewe wataka thawabu, wataka kutoka? Wewe wataka thawabu, wataka kutoka? Wataka thawabu hapo hapo nyumbani. Kama wataka kwenda kuona kuko vipi nde, singizia kule kwa swaliwa vizuri. Hata wewe mwenyewe swali vizuri. Kwa hiyo swala ya Idi, manake ikiwa wanaume hatuwezi kwenda kuswali Idi mpaka tuipambe. Kuna mwanamke kwenda kuswali Idi bila kuipamba kweli? Mwanamume hata ule ambaye kwamba chokora siku ya Idi angalau huonekana smart. Mwanamke, kuna mwanamke kwenda kuswali Idi jamanini, asijipodoe huyo. Na maswali huko huko majumbani atuate tosha Ramadhani alivyotupeka mbio. Usifanye tena siku hiyo ya Idi basi ikawa Idi nyingine sasa. Hata wewe mwanamume waweza kuswali nyumbani. Ni sunna swala ya Idi kuswaliwa jamaa. Lakini haimaanishi mtu akiswali Idi peke yake swala haisihi. La, umeinuka kumeshaswaliwa, umechelewa, swali pale pale nyumbani. Kuna watu kushaswaliwa. Sasa swali. Kwani wewe asubuhi ukiinuka kumeshaswaliwa ufanya nini? Utarudi ulale? Na wewe umeinuka saa 3, saa 4. Oh, saa 4 ni mwenyewe ninapanga kwenda kuswali stadium. Swali stadium hiyo yako ya nyumbani. Haina neno. Mimi sijui kuswali. Kwa hiyo kuna watu hawajui kuswali Idi, ayo kufuata tu imamu. Lakini hapa hapa msikitini hapa mko tayari mimi nimuinushe mtu mmoja hapa mwambie hebu swali Idi. Vingi muona hawaniangalii. Kila mmoja angalia kuangalia namna hii ati muangalia mwende ili asinione mimi. Tunajua kumfuata ule imamu, ule imamu kusema Allahu Akbar. Na dalili lao imamu siku hiyo atapiga 15 zile takbira ya kwanza, tutakwenda naye tu Allahu Akbar. Allah, hatuzijui ni ngapi pale imamu akinyamana si unyamaa, lakini hatujui. Na imamu akileta mbili tu Allahu Akbar, watu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, bismillahir rahmanir rahim. Hakuna atakaye kutia akili, wingi watanena ashamaliza. He, takbira mbili umezitoa 7 mpaka 2, mbona umetuonea we? Ambia zimepungua, imeshuka bei, mafuta yameshuka bei shilingi 2 tu sasa. Umefahamu? Si wingi sisi twaswali ni kufuata, lakini Allah si haba pia. Lakini inshallah tutakuja kuelezea namna kuswali swala ya Idi, hasa kwa wale wanaochelewa. Umekuja imamu ashapiga 3, wewe ujue kwanza takbira ya kwanza ni ngapi. Umekuja sasa imamu umezipata ngapi, utafanya nini? Inshallah itakuja tuelezee. Naam.
Naam, swala.
Huyo amekwenda kuswali tarawehe, akaswali raka 4 akasikia vibaya, akaenda zake nyumbani akamiza dawa. Je, aweza kuzimalizia? Mimi naweza kuswali tarawehe raka 2 Shibu, raka 2 Hidaya, raka 2 Azhar, raka 2 kwingine wapi Sakina, raka 2 Changamwe, raka nyingine kwa Hola, raka mpaka nimalize Kisauni, sijui Shomoroni, haina neno. Naweza kuswali raka 2 nkalala, nkainuka, nkaswali tena 2 nkalala, namna hiyo. Maanake kuna watu mashallah wana twin turbo, akiweka kitu hoyo endrao, kisha chap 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 atashtuka, inuka katawadhe swali kisha umefahamu? Kuna na wengine gari zao hazina tabu, lakini zikishashika kasi kusimama ndo kazi sasa. Si lazima tarawehe mfululizo. Kwa nini ikaitwa salatu tarawih? Watu wengi sisi tukisikia kwa hapa, nikauliza hapa, toa shilingi 100 hapa, nani uko tayari ainue mkono? Bahati sina hiyo 100. Yaani atuambie maana ya kuitwa hii ni swala salatu. Kwa nini ikaitwa salatu tarawih?
Imeitwa salatu tarawih kwa sababu ilikuwa watu kanu yatarawahuna, wakistarehe, wakipumzika baada ya kila rakaa ngapi? Baada ya kila rakaa nne. Lakini uyue hizo rakaa nne zilikuwa za kul huwallahu na inna atainaka, zilikuwa za kisawa sawa baba. Rakaa nne za nguvu, ukimaliza lazima uvute pumzi. Tumefahamu ha? Maana tarawih ni kujipumbaza, lakini ile tarawih Allahu Akbar, Allah, ile kuichokesha. Ukimaliza leo sijui nakula nini, kagesi. Si gesi, inuka inama ya chapchapu hiyo. Haufai wewe, tia gea toa gea, utaimaliza gearbox au sio balala? Yataka ngai wate ivute wenyewe, wana spidi zao, ikifika fulani ndio badilisha, ikifika halala wewe hata nini haiyashika uzuri tayari usha change. Allahu Akbar, sallallahu alaihi Allah. Nakumbuka sisi vijana kulikuwa kuna tarawih moja kwetu kule, ndio tulikuwa tukiipenda, vijana wote wakiipenda. Maanake hata ile kul wallahu usomewa namna nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, kul wallahu ahadun illahu samad lam yalid wa lam ya. Ile hata si mix, ni remix. Lakini wenyewe kitu vijana sote tulikipenda kwa sababu wajua kijana henda kuswali kwamba ameambiwa kuswali, lakini ilikuwa raha ya Ramadhani sisi ni kule kuteza koi. Lakini kule kuswali ilikuwa ni lazima tu. Hatuendi kuswali kwa hakuna kijana anaenda kuswali tarawih apenda. Afadhali sasa yao pengine kwa sababu atakwenda kuswali tarawih akimaliza atakwenda kununuliwa skirimu. Sisi kwetu hakuna skirimu, hakuna chochote. Ukimaliza kupeka na mbio. Sasa ile tarawih kile ikiwa ya haraka kwetu tuvutia. Kwa hiyo umefahamu sio yafaa? Naam. Ehe, jingine. Asema kwa nini surati Tauba haikuanza na bismillah? Na je, hukumu ya mwenye kusoma suratu Tauba akapiga bismillah, nini hukumu yake? Surati Tauba haikuanza na bismillah. Wajua hizi bismillah hazikuwekwa tu hivi hivi. Aloziweka ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani watu walikielewa kwamba sasa ni sura nyingine, akimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza bismillahir rahmanir rahim, wakajua ngoma mpya hii. Sawa? Sasa lakini surati Tauba haikuanza na bismillah. Surati Tauba maelezo yaloanza hayakubaliani na maelezo ya bismillah. Maana yake unaposema bismillahir rahmanir rahim ni kuelezea upole, amani. Surati Tauba imekuja ni vita. Vita. Ile ni sura ya vita. Sawa? Ni sura ya kuelezea vita. Bara'atun min Allah. Bismillah. Kwa hiyo yale maana yaliyomo kwenye sura mwanzo wa sura Tauba na tamko la bismillah, umeona hayakubaliani. Ni mfano, nitakupa mfano mwingine. Sisi wakati wa kuchinja, wakati wa kula wasema bismillahir rahmanir rahim, lakini wakati wa kuchinja husemi bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini? Hakuna bismillahir rahmanir rahim, iliyoko ni bismillah basi. Ukichinja ni bismillah. Usiitie wewe ati fasaha zaidi bismillahir rahmanir rahim. Hakuna rahmanir rahim. Rahmani maana yake mwenye sikitiko. Wewe utoa mtu roho sikitiko hilo, mwandikiza mwendo kisu kisha na rahman rahim. Sasa dini haiji tu yaangalia mambo ya kubaliana. Sasa wewe uje usome surati Tauba kisha bismillahir rahman, kisha unyama tu ndani. Mungu akanena hapa msipige bismillah. Tumefahamu? Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa ni Mwenyezi Mungu. Sura ni 114. Ukihesabu bismillah zitakuwa ni ngapi? 113. La, akatuwekea spare moja kwenye ndani ya Qur'ani. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sura 114 kwa bismillah 114. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri? Ndio maana isiwekwe bismillahir rahmanir rahim. Imeisha. Leo alijua kwamba sio yule mwenye kuuliza akauliza kidogo. Je, yafaa mtu kuweka picha nyumbani? Suala liloulizwa ni hilo, na kuwa makini na mimi katika hili suala. Huyu ameuliza yafaa. Yafaa kuweka picha.
Yafaa kuweka picha, na sote twaelewa picha ni kitu gani, photographies yafaa, haina tatizo. Lakini sasa si Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema laana Allahu almusawwirina, au hadithi ile Mwenyezi innal baita alladhi fihi suratun au kalbun la yudkhiluhu almalaika, malaika haingii nyumba yote ikiwa kuna jibwa au kuna nini, picha.
Mapicha
Sawa? Kwanza malaika gani? Manake ingekuwa raha tungejaza mapicha. Sitojua anayetoa roho, kul yatawafakum malakul, watu hufa ndani ya majumba, watu hufa ndani ya studio, si ndio kupigwa kwa picha? Hufa hawafi. Ule malaika aliingia vi? Ule mmoja alioa mwanamke mwenyewe apenda nywele ndefu. Sasa yeye akamwoa ule mwanamke kwa ajili yule mwanamke ana nywele, na yeye raha yake ni azione zile nywele.
nzuri.
Akipita mwanamke amemwatia bati lile, siita bati, ameliata henda huku likenda huku, raha. Mara siku hiyo amemwona mwanamke ameanza kumgeukia, kumvalia valia mtandio. Mbona ya matallah, mbona mambo namna hii? Ule akamwambia, tuntoka darasani tumeambia mwanamke akikaa nywele wazi malaika hawaingii. Ambia wasiye wote, ni atia nyewe wazi. Nilikwambia mimi nataka tuketi na malaika huku, mimi nataka keti na wewe nisikie raha, wewe unataka kuniwekea malaika, malaika na masia. Shughuli hawakualikwa shughuli, watakia wanikoseshe mimi raha kwa ajili ya malaika. Lakini Mtume na Sayyidatina Khadija, la, Mtume na Sayyidatina Khadija atakauelewe, alikuwa ataka kutofautisha ni Jibrili au si Jibrili basi. Lakini hakumwambia Khadija usiketi wazi, na nataka ielewe mwanamke kuifinika ni lazima wakati wa kuswali au kukiwa na mwanamume ajnabii, lakini kukiwa kumeadhiniwa si lazima ajifinike, ni sunna tu. Hata kusoma uradi si lazima ajifinike, ni sunna tu. Hata kusoma Qurani, mwanamke anaweza kusoma Qurani nyele wazi, si lazima kujifinika, ni sunna tu. Kwa hiyo wanawake wengine msidhulumu waume zenu, atieni hizo nyele, sukia upande wenu yeo, wengine ni hayo wewe ona umuhimu wa nyele mpaka madukani kumejaa manyewe uzanywa. Nini kuonesha umuhimu wa nini? Sasa wewe unataka ununue wenyewe dukani kisha usifinike. Ununue wenyewe, ununue na mtandio, nunua kimwache, nunua ima mtandio au nunua wenyewe ni atie wazi. Sasa mwanzo malaika gani haingii? Si kila malaika haingii ndani ya nyumba. Pili, ni picha gani? Malaika waliokusudiwa, kuna malaika wa rahma, kuna malaika wa kuja kukutembelea wewe na kukusalimia na wale ndo hawaingii nyumba ambayo kwamba ina picha, na nitakuja kuelezea ni picha gani, usihukumu tu haraka haraka. Au jibwa ambaye jibwa yule hana kazi, ni kipapi kimewekwa. Mijibwa imewekwa tu shosho, malaika hawa hawaingii. Lakini jibwa wa kulinda, jibwa wa hunting, malaika huingia. Kadhalika picha iliyokusudiwa sasa, hapa naja kwenye picha. Picha iliyokusudiwa ni sanamu. Maana sura hapa ni sanamu, si hichi kivuli. Unajua photograph ni kivuli. Photograph haina makosa, si madhambi. Alhamdulillah, na wanazuoni wote wana picha. Wapingao na hao wapingao pia kaseti zao, zitabu zao utaona zimewekwa picha zao. Kwambia lakini mwenyewe alikuwa hataki. Ulipigwa hiyo picha. Kisha na wewe usitaka picha. Yaani msimamo ni msimamo. Maadamu pasipoti lazima niweke picha na picha haifai, sitoweka. Maadamu la kitambulisho lazima niweke picha na picha haifai. Neno lakini dharura, yani dharura ya pasipoti, sisafiri. Usisafiri hata kwenda hija, nenda kwa miguu. Kwani haiwezekani kwenda kwa miguu? Haiwezekani. Zamani watu wakaenda kwa miguu, hakuna taka kuuliza pasipoti. Ukifika boda wewe piga cross border, ingia. Si madhambi kuingia nchi ya watu bila pasipoti. Muhimu akikushika usinitae mimi, utakula pingu. Lakini kwa Mungu si madhambi. Ile ni mipaka ya kinini? Ya kikanuni. Kwa Mungu si madhambi, kwa sababu nchi zote ni za nani? Za Mungu. Na Mungu ametuambia kul siru, tembeeni. Lakini wakikushika shauri yako.
Lakini ikiwa utakwenda Maka, nenda kwa miguu ukimbie hiyo pasipoti. Huko huko Maka watakushika kama huna visa. Umeona visa yako haina picha, arudi. Tumefahamu? Picha haijakatazwa, lilokatazwa ni sanamu. Tena hata sanamu wanazuoni wamekubaliana kwamba kuna mwana sanamu, kuna sanamu na mwana. Mamuyo mwana sanamu? Athmani muyo mwana sanamu? Ewa. Mdoli. Zamani sisi tulikuwa na wana sanamu, hupewa wale vijana wa kike kufundisha kufanya nini? Kulea. Utamwona mwenyewe amemshika, saa ingine tumfu umnyonyesha. Ye mwenyewe hunyonya na hata kumnyonyesha mwana sanamu. Hujifundisha kufanya nini? Kumstana nyele. Miskini utasikia, miskini hulia ataka kuoga, akaenda kamuogesha. Sasa ameruhusiwa yule mwana sanamu kwa ajili ya kumpa mafunzo nani? Mtoto. Sasa hoyo sanamu limekatazwa lile sanamu lenyewe, lakini mwana hakukatazwa.
Sana.
Naam.
La pili ni tayari.
Achome gari langu mwanzo, niombe nipate hilo gari, kisha ndo mtume. Niombe nipate gari inshallah ya nguvu tena ya kuweza kwenda vijijini nikafanya dawa. Sasa kabla ya mbele, yafaa mtu kukubali utumwa kama hono? Utumwa ndio ukamtukane mtu, utumwa ukamvundia heshima mtu, utumwa ukamwibie mtu, utumwa ukavundie mtu, na kubwa zaidi utumwa ukamuue mtu. Yafaaje kutumana namna hiyo? Haifai. Muamala wote wa haramu haifai kuamiliana na, haifai agreement nao, haifai agreement ya haramu, na haizingatiwi katika sharia. Nilimpa senti. Haramu haina mazingatio katika sharia. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Malaya hana mahari. Yaani wewe mwanamke mmekusudia, mmekubaliana usiku bei gani? Shilingi kadhaa. Ukimaliza ule ukala kona. Pesa zangu? Hakuna pesa zako. Bure. Kwani mimi si nimefanya na wewe umefanywa? Mimi nimesikia raha na wewe umesikia raha. Wewe mbona unilipi? Mahari, malaya hana mahari. Kwa sababu gani? Hakuna agreement ya madhambi. Asa tofauti huyu umemuoa na huyu amelala hivi hivi, huyu utampa mahari, huyu mpe mahari. Kitendo kilofanyika ni kimoja, tofauti nini? Hii ni halali na hii ni haramu. Kwa hiyo ile agreement yenyewe ya kuwa wewe nenda kamtukane fulani shilingi 1000 hii haihesabiwi kisharia. Wewe nenda kamvundie heshima, wewe nenda kamvundie gari lake. Mimi ungemwambia kanivundie ile Honda. Univundia kila siku, ambia pole ustadhi. Jamaa hukuishia kwa pole ustadhi, wewe ukaenda gereji fundi umwambie asante fundi, fundi ataka senti. Sasa kile kitendo cha wewe kumtuma ni haramu, na kile kitendo cha yeye kupokea pesa ni haramu. Hakufanya sasa. Je, alazimiwa kukuregeshea zile pesa? Naam, alazimiwa, kwa sababu kule kutukua haifai. Suala ni si hilo, amefanya. Je, astahiki pesa kwa kufanya jambo lile? Hujampa, umemwambia bwana, umemwona yule fulani, ukienda pale hata wapo darasa ukamtia mate, nitakupa shilingi ngapi? Nitakupa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 10,000. Yaani mimi 10,000 sina thamani hivyo. Haya, akaja jamaa tu akanitia mate. Je, wastahiki kumpa 10,000? Akija mwambie asante bwana, ngoja dhambi zako kwa Mungu. Ha? Hakuna agreement ya madhambi, hakuna agreement ya madhambi. Niliongezee tena hapo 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 juu, sawa? Yeye amemtuma fulani, fulani naye akamtuma fulani, na huyu ameahidiwa. Yani huyu si ameniahidi mimi kafanya kadhaa, na mimi kamwahidi. Mimi ahidiwa 100,000, oye takupa 50,000 k kafanya jambo kadhaa.
Ule amekwenda kulifanya. Mimi nikamwambia bwana, kazi yako tayari. Ipi hiyo? Ile ya kutia gari moto. Ah, mimi nileta mmesahau, umeona hakuna tena, sina hizo senti. Ah. Sasa mimi nirudi na mimi kuna mtu nimemwahidi ngapi? 50. Ule amekuja, wewe tayari nimeshalichoma lile gari. Ah, na wewe mwambie hivyo hivyo, ah, miliona basi. Subhanallah. Na wako watu hutumwa namna hiyo, haswa kuvundia na heshima. Tukane, kapewa senti, tukane. Yahi, wajua wewe mtu anayemtukana mtu na mtu anayelala na mamake, mbaya ni ule mtu anayemtukana mtu. Utashangaa. Yaani tuna watu wawili, huyu tumemfumania amelala na mamake, maana hiyo haijatokea kweli, si kweli? Mtu yani amelala na mamake akamuingilia, na mmoja amemtukana mtu. Kwa Mungu mbaya ni huyu aliotukana mtu, sio huyu aliolala na mamake. Ni hayo. Lakini wewe ukiambiwa umetukana mtu unaona kama si jambo, lakini mtu akwambia fulani uliolala na mamake, mimi umenikosea sana heshima. Wewe ujikosea heshima zaidi ya hiyo. Kule kutukana watu ni kukosea heshima zaidi ya kulala, zaidi dhambi zake ni zaidi kuliko. Ustadhi, mbona kali ni? Sikiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea riba ni mafungu mangapi? 31 au ni 72, milango 72 riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema uchache wa dhambi za riba ni mfano wa mtu kulala na mamake. Huo ndo dhambi chache za riba. Kisha akasema wa inna arba riba, ile riba ya top, manake kuanzia 72, kuanzia 1 mpaka 72 ndo top. Sasa hii ya chini, namba 1 ya chini isiokuwa na thamani, yani ile ya rahisi, madhambi kidogo, ni mtu kulala na mamake. Ndio riba ndogo. Riba kubwa dhambi, irdhul mu'min, ni kumvundia heshima, kumkosea heshima mtu katika cheo chake. Hii ndio riba kubwa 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 kubwa. Leo ni wangapi tukoseana heshima? Leo ni wangapi tuvundiana heshima? Lakini ule ule avundia heshima ukamwambia wewe bwana hela punguza kulala na mamako. Bwana wallahi umenikosea sana leo. Wewe uliyokosea wewe makubwa kushinda haya leo. Subhanallah. Kwa hiyo hakuna agreement ya madhambi. Naam.
Assalamu.
Kiongozi mwanamke ajue si mwanamume. Shauri yake. Si ndio? Sasa wewe mwanamume utachagua tena uongozi na mwanamke? Ah? Ah? Haiwezekani. Mungu hatotupa uongozi iwe na sisi hatufai kuongoza. Mungu hakuweka uongozi kwetu sisi kawa na sisi hatufai. Tatizo wanaochaguliwa ndio hawafai, na wanaofaa hatutaki kuwachagua, na sababu hatujui kuchagua. Unajua zingine za kumwambia mtu bwana, nazi ulioniletea ni mbaya. Nazi si mbaya, ni yeye hajui kuchagua nazi. Lakini ziko nazi nzuri. Sasa yeye akichagua nazi mbaya, imekuwa nazi zote mbaya. Si viongozi, si uongozi ni mbaya, ni viongozi ndio wabaya. Na wale viongozi wamekuwa wabaya kwa ajili ya sisi ndio tumewachagua viongozi wabaya. Sisi hatutaki kujua namna, hatujui kuchagua na hatutaki kujua namna ya kuchagua. Wallahi tungejua namna ya kuchagua hatungepata tabu. Au hatutaki kufundishwa namna gani twafaa kuchagua. Ajao akasema nichagueni sisi, ule ufaa bwana, ule ule ule. Baadaye muangalieni. Naam. Ha? Yake kuchora watu hina. Lakini akimaliza kumchora ule mwanamke, bila shaka wanawake huchorwa hina sehemu gani na gani? Mikono na miguu. Akimaliza ataipiga ile mikono na ile miguu yale maua apost, ili na wanawake wengine waone, wapate kuvutiwa na yale maua.
Nakumbuka tulikwenda India tukaoneshwa ile midoli namna ichoravo. Midoli ni midoli. Ana midoli imetengeneza ichoravo, unaona ichorwa namna hii, akafuta hapo hapo akachora wengine. Na we piga midoli utaposti mwili wa watu. Yaani miguu, kuna miguu ukiiona wewe utamtamani muhimu mwenye miguu hii ni nani? Kweli urongo? Na kuna miguu ukiiona utaikimbia. Sasa na wewe mwanamke mwenye kukubali kupigwa mikono, miguu na mikono, usikubali bwana. Yaani usifanye mwili wako wa kuuzwa, usiuze mwili. Mwanamke Mungu amemuumba ni sehemu ya kustiriwa, si sehemu ya kuadhiriwa. Piga midoli, piga, andika kwenye makaratasi. Nyi wanawake mmesikia hilo swala la toka kwa wanawake. Maana yake mkienda kuchora kuweni makini, sambia mmependa haya maua, sijawahi chora mtu kama wewe, ngoja nitaka niweke akiba. Atakuzanya, atafanya biashara mwili wako huyo. Sasa mimi nilikuwa sijui, ndo nimekujulisha. Ukisikia mwenye kuchora hii na amekwambia ngoja nikupige picha, usikubali. Wenda ukukuzanya huyo, wewe utoe 2000 akufanyie biashara maisha yake. Usikubali kupigwa picha. Na wewe mwenye kufanya kitendo hicho hakifai, utauza iye miguu ya watu na mikono ya watu, haramu. Si ni picha tu lakini picha ile ukiiona ya kufanya nini? Kwani ukiona picha ya jini ufanya nini? Si utishika? Na ukiona picha ya uzuri uvutikiwa, umuona mtu amembata namna nini? Picha ya mpendao unaona sura kama hizo usiku mimi siwezi kuziangalia bwana, za tishi. Unaona? Kizuri katika picha huvutia na kiovu hutishia. Tuko naam.
Ustadh, na maswali mawili.
Mtoto ameambiwa mtoto, tumeambiwa katika sharia mtoto tuwalazimishe kuswali. Muru auladakum wa hum abnau sabin, tuwalazimishe watoto waswali wakiwa na miaka 7. Makosa ni kumlazimisha mtoto akiwa na miaka 7 hujamfundisha kabla ya miaka 7. Huwezi kumlazimisha mtu kabla hujamfundisha kile kitu. Kwa hiyo lazima tuwafundishe kabla ya miaka 7. Na hapa ujue kwamba Mtume ataka kutueleza kitu. Jamanini, hakuna. Unajua maana hakuna? Unajua maana hakuna? Hakuna kitu kwa mwanadamu muhimu kama ibada. Mambo kupeleka watoto skuli miaka 3 4 tuateni. Jamani, ni watoto wataka wapewe nafasi ya kuteza. Mtoto kabla ya miaka 7 hufai kumtreat kwa jambo lazima. Saa 2 inuka, saa 2. Ya kijana msikini, mkiate kijana miaka 3 kijana, peleka mbio, nenda skuli. Hela taratibuni. Angalia Mtume swalla sallam amesemaje? Laibhu sab'an, cheza naye akiwa na miaka mingapi? Cheza naye akiwa na miaka mingapi? Sab'an. Wa adibuhu sab'an, mfundishe heshima akiwa na miaka mingapi? 7. Kisha akasema wa khalithu sab'an, miaka 14, miaka 7 ya kucheza naye kuanzia mwaka mmoja mpaka 7, miaka 7 mpaka 14 ya kumfundisha, yani mpe mafundisho sasa ya maisha. Miaka 14 mpaka 21 sasa hapo jaribu kuwa karibu na yeye, uamiliane na yeye. Baada ya 21 utluq hablahu ala gharibihi, mwatie mwenyewe sasa. Ushampa training kuanzia 14 mpaka 21 ushampa training sasa. Hapo sasa haya, fanya bodaboda, fanya tukutuku, fanya mkokoteni, tayari kama umekwenda na system hii, atakuwa huyo mtoto amekuwa matured. Lakini la, wewe mtoto wako umeiatia skuli tu, kisha useme hili toto sura nilijaribio, haliwi. Hatokuwa.
Kuna aya naitafuta, innamal hayatu dunya la'ibun wa lahun wa zinatun, naitaka iko kwenye sura gani? Ha? Iko sura gani? Suratul Hadid. Mfungulie Yanga. I'lamu, hii hapa. Sikiza hii aya. Sikiza stages za maisha ya mwanadamu. Hii mi darasa nayo nimeandika, ukienda hii darasa utaipata kwa makini, nimeichambua yani kwa urefu. Nimeandika stages za maisha ya mwanadamu. Yani mimi na wewe tupitia stage gani? Stage ngapi hizi? Haya. Ha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia i'lamu, attention hiyo, jueni, jueni. Sote tunatakiwa tufanye nini? Tujue. Ehe, la kujuliwa, annama alhayatu dunya, kwamba uhai wa ulimwengu si jambo jingine, ni jambo gani? Annama, kwamba si jingine, alhayatu dunya, haya maisha ya duniani si jambo jingine, ni jambo lipi? Ni hili, laibun, ni kucheza. Ndio dunia, maisha ya duniani ima ni kucheza, lahun ni kupumbaa, zina ni kujipamba, tafakhurun proud, takathurun, nani kama mimi? Mambo mangapi haya? Mambo mangapi haya yametajwa? Laibun, lahun, zinatun, tafakhurun, takathur. Mambo mangapi? Hizi ndo stage za mwanadamu. Mwanadamu yuanza stage hii ni laibun. Mungu amemuumba hu mwanadamu kwamba hana budi, lazima acheze, na asipocheza wakati wa kucheza atacheza wakati sio. Leo kuna mijitu mizima mpaka sasa yapenda kumatezo. Ya akhi, wewe mtu mzima tena na matezo hayo nini? Kuliona jitu zima limeingia kwenye magemu, liko kwenye angulo hii zile zijana huenda. Mtu mzima huoni haya wewe. Huyo tena kama mtu saa ingine umetia zidude mashikioni, ua ampita kwa huku, la haula, mpita kwa wapi huko peke yako, mpita kwa huku, ukimpitisha kwa huku nini? Hakuteza wakati wa kuteza. Mungu amempangia mwanzo, kitu cha kwanza mwanadamu apewe nafasi ya kufanya nini? Vijana tusipowapa ndio ile vijana huinukia ikawa namna hii. Alhamdulillah, sitwashukuru tumeteza tena matezo ya kiume yote, sio matezo ya kijana. Ukimshika mikono laini haisi hata kufua nazi hayui. La la, kijana wa kiume atakao ndio na Omar akasema tuwafundishe kupanda farasi, tuwafundishe kurusha mikuki, tuwafundishe kuogelea. Ndio mitezo ya nini? Na kuogelea si kwenye mabirika. Swimming pool amejengewa wanawake, kuogelea pelekwe baharini. Sisi tulikuwa tukia Mombasa hapa, nakumbuka wakati tukipelekwa swimming pool, yani nioge hapa mpaka pale. Sikunionea. Mimi nimezoea nitokea Kiamu mpaka Kitangani. Wewe mwisho pale. Mikiitosa pale kizuka wameshazuka kule. Tumezoea kuoga kiume, sio kuoga kwenye mabirika kama jana watoto kama ya si huita mabirika si ya kutawadhia, si ya kuogea. Sasa angalia Mwenyezi Mungu asema i'lamu, jueni, elewani, tambueni, annama alhayatu dunya nini? Laibun. Kwanza mtoto atakiwa apate nafasi ya kuteza. 7 years mwache mtoto acheze tu, panda huku akishuka huku akishuka. Ewa. Baada ya hapo ye mwenyewe sasa, baada ya miaka 7, wazinatun, Utakiona kile kitoto sasa hapendi tena kuvaa nguo za kuraruka raruka. Ya mwenyewe hakuna mtoto miaka 7 apenda kuvaa nguo za kuraruka huko. Hapendi kutoka bila viatu. Sasa atakuwa ataka viatu. Miaka 7 ikifika yeye atazina. Wazina tu mpaka miaka 14. Ile ni stage ya mapambo mapambo. Utaona mpaka jana kiume wenyewe wakienda mahala ataingia choni ana lip shine yake atie. Akiingia mahala atengeze nyusi, nyele angalie zikaa sawa hivi. Kama hana atamwona mtoa simu atu. Mungu amenena bwana. Wazina miaka 7 mpaka miaka 14. Kuna wanaoanza mapema kupenda upambe, kuna wanaochelewa. Kisha watafakhurun. Sasa atakaonekane mwingine sasa. Sikujipamba tu, hata nguo yake atakao kuvaa atakuwa, hey, hii si usione mmenunua makadara ni imported bwana hii. Kwani ile makadara umesikia toka bajunini? Lakini ataki hata zile nguo ziwe na lebo lebo fulani zile. Bosi, hii sio bwana, hii usione ya hapa hii. Hii ninaletewa kutoka wapi? Originally kutoka camp. Tafakhur. Time sasa kujiproud, ataka saa sizo saa zile za wale watu kawaida, kofia pia iwe kofia yake sio kawaida, pete akivaa, ziatu pia. Ni wakati Mungu ameshasema ni tafakhur. Awe na maperfume kadha kadha kadha. Mtu akitaja kwamba hayo mafuta mwisho, kumbe hata kuyaona hayaona. Lakini apenda ile tafakhur, proud. Laibun walahun. Mimi nimeruka stage moja. Ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema ni laibun, kucheza. Lahun, kupumbaa. Sasa entertainment. Miaka 7 mpaka miaka 14 mimi nilikuwa nimeruka. Miaka 7 mpaka 14 ni entertainment. Apenda kwenda kucheza mipira, apenda kwenda kucheza game, apenda mashindano. Umeona? Ile chini ni matezo tu hivi hivi. Kijana kikiwa kitoto hakipendi competition. Lakini akisha kuingia miaka 7 mpaka 14 sasa hapa ndo watuambiaje? Walahun, apenda sasa kupumbaa, apenda tripu, apenda ende nje, apenda sijui kukesha. Miaka 7 mpaka 14. Miaka 14 mpaka 21 ndio zina. Kijana hakiwezi sasa, ati nguo ameivaa jana na leo avae, ma yanuka. Akisha kufika miaka 14 sasa kijana ndo apenda kuwa smart smart, saa zote choni, saa zote choni. Apenda kujiposti posti. Miaka akizaliwa mpaka wa 7 ni lahun, ni laibun, ni kucheza tu. 7 mpaka 14 ni lahun, entertainment. Apenda entertainment. Akitoka 14 ni zina. Sasa hapo ndio kama kijisichana chapenda kiwe na miwani saa zote yenyewe ukione, hata kama havai miwani, ona kuona kuvaa miwani kupendeza. Apenda kama yani utamuona kila kitu chake sasa hapo tofauti tofauti, atakuangalia. Niyo akiangalia kwenye TV akiona mabuibui safuli fulani anasema haya ndo aloingia mapia. Kwani kuna lipi lilo uliambiwa hili lilianza na Hawa mke wa Adam? Keti tukatezwa shere tu, ati hizi ndio nguo mpya, hizi ndio kando mpya, maadamu haijavaliwa hiyo nini? Yake angalia watu tuteza shere. Kisha nyinyi vijana, nyinyi mabarobaro sema tutaka uhuru. Leo kukietwa suruali za kubana mutabana, penseli mwaita sio? Kesho likietwa bairo mutavaa bairo. Kesho tangulia naja, mwajua tangulia naja? Tangulia naja zamani wakati wetu sisi ulikuwa una ile suruali tini bolboto zile, kuna na santana zake ukivaa basi leo ndio tangulia naja baba. Na afro hapo umeweka tena suruali wa haina hata kufunga ukanda, ile kidude chake paka hapo. Zikirudi zile utasema kuna nguo wakati ilikuwa hakuna suruali kama kodrai zile. Kodro zile we ilikuwa vao si yoyote. Sasa yao hata hazifai. Yaani wewe wataka wende upelekeshwavo badala wewe nde wewe mua. Watu sasa hivi wavaa hii, mimi sitaki hii, mimi nataka hii.
Tumefahamu ha? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha wazi, atuambie hapa hawa vijana muelewe. Asoelewa haya hawezi kulea. Kwamba mtoto stage yake ya kwanza innamal hayatu dunya laibun, ataka kucheza. Baada ya miaka 7 ataka lahun, ataka kupumbaa. Lazima umpangie pumbao fulani, ni time gani atapumbaa. Pale ni matezo hayamuhusu. Atakateze kidede, atakaongona feni namna hii, atakaangalia kitu waka kizima, atakaende mbio, atakakimbilia hichi. Sasa ametoka pale. Sasa ataka kitu akifanyie yeye mwenyewe istiqlalan. Laibun walahun zina. Akishakutoka 14 sasa mpaka 21, take care. Take care. Ni wakati zina, hatari sasa hapo. Amepata pambo nyumbani sawa, hakupata, akipata wa kumsponsor atakwenda naye. Ataka simu isiyo ya kawaida, ina makamera matatu, ataka makamera matatu. Sasa ukiwa wewe utakuwa ule kijana umemkinaisha, atakwenda na vile utakavyo wewe, techno techno. La, ule kijana amepata marafiki wote wana iPhone 14. Akipata mtu tu, wewe watamani nini iPhone 14? Mimi nitakugharamikia, lakini na wewe unigharamikia. Atagharamikiwa baba. Na ulimwengu ni mbaya. Utamwona mtoto wako anakuja na iPhone 14, sema ah, mashallah ushapata iPhone 14. Ah baba, na rafiki yangu aniletewa na babake haipendi. Na wewe ukashika mazima. Yeye amegharamikiwa iPhone 14 na yeye hugharamikia watu iPhone 14. Mtoto miaka 14 mpaka 21 ndo stage mbaya sana, ndo stage hatari sana. 21 mpaka 28 hapo sasa yeye tafakhurun, atakaonekane na yeye ana kazi yake. Ni wakati wa kufikiria kazi tu, job tu. Ataka kupiga kazi haone asikii nini, anataka kwenda kuingia takathurun fil amwali wal auladi. Kazi yangu ni hini, mke wangu ni huyu, watoto wangu ni huyu. Mungu ameshayaeleza maisha ndani ya Qur'ani. Sasa usipojua namna kwenda nayo utasumbuka. Sasa watoto tunataka tuwafundishe kitu cha kwanza, kabla hajafika miaka 7, vipi ataweza kumsujudia Mola wake? Vipi atakuwa karibu na Mola wake? Hakuna kinachostahiki kufundishwa kabla miaka 7 kitu kama hicho. Na tukatahadharishwa usimpige mtoto hata kwa jambo la muhimu kama ibada mpaka akifika miaka mingapi? Inua mkono kama wewe hujawahi kumpiga mtoto wako chini ya miaka 10. Ainue mkono. Hakuna. Wewe wako atasikia miaka 3 na hula makonde kweli. Mimi naweza kuinua mkono. Mtanamini msimwamini, sijawahi. Mimi watoto wangu niliwahi kuwapiga kwa kulazimishwa. Wewe huwapige hawa ndo nikapiga. Lakini sijawahi kupiga mtoto. Haswa wa kike ana miaka 12 sasa, sijawahi hata kumtukana, sijawahi. Si lazima umtukane wala umpige mtoto. Hebu fikiria wewe ulipigwa sana na wazee wako, ulibadilika lini kwa kupigwa? Utapigwa, ukimaliza utalifanya lile lile, useme tena, useme haswa, twende tukaoge, tukirudi tutachapa, lakini kuoga tushaoga. Sasa use your mind. Lengo ni wewe asifanye leo usiokitaka, lengo si kumtia adabu. Vipi utaweza kumfikisha ule mtoto katika malengo yako bila ya yeye kuelewa kwamba wewe humwekei ni punishment? Kwa mfano, baba, mimi nitakwenda kuogelea baharini, sawa, lakini si leo. Sawa, si leo. Sitaki. Mtoto atajua wewe hutaki. Lakini sawa, lakini si leo. Mtoto atajua wewe hukukataa, lakini leo tu haitakiwi kuoga. Baadaye sasa kaa naye umueleze, ataweza kukuelewa. Kwa nini nikakwambia si leo? Mimi sipendelei bahari, siku hizi imekuwa mbaya, siku hizi waendao baharini watu wabaya, mibasha, mitupuu. Umefahamu? Lakini wewe ukimwambia hakuna kwenda baharini kuogelea, baba mimi nimwambia kila mwambialo hataki. Hata na mimi nende bwana, liwalo na liwe. Baba ataenda sinema. La, ukishindana atakushinda mtoto.
Mimi unawaambia ibara hii ni jamani, fanya bidii mtoto wako akuheshimu, usiwe na bidii mtoto wako akuogope. Mtoto wako akikuheshimu ataweza kukwambia lolote, lakini heshima iko pale pale. Akikuogopa hata la sawa ataogopa kukwambia ba mimi naumwa. Unajua sisi wakati wetu kusema kweli, kuna watoto wengi tulikwenda tukipanda punda, mtu akipigwa teke la matumbo yuogopa kusema kwao. Ukienda kuteza mpira ukivundika waogopa kufanya nini? Unakwambia ulikwambia mimi ndio ukateze mpira. Sasa mmeumia, kijana unataka nikateze nini? Nyuro. Mimi mwanamume nitateza nyuro, nitateza mpira. Lakini naogopa nikija nyumbani ningesema nimeteza mpira na kichapo kwa juu. Hubidi nivumilie. Kaona wengine mikono sababu kwa watu wazima, mkono niuma, niliumia udogoni. Kwa nini usitengezwe? Ningekwenda kusema nyumbani ningekula kichapo. Sasa mfanye mtoto wako hata akikosea arudi aweze kufanya nini? Baba, hii mistake leo bwana, ninapanda honda la mtu nikafanya nini? Nikaanguka, mmeumia wapi? Nasikia upande wa kulia waniuma. Utamuwahi ule mtoto. Lakini mtoto atakana maradhi, atakana maradhi mpaka siku hiyo ukienda kumwangalia yawa kushatumbuka kila kitu. Kwa sababu gani? Mtoto yuwa kuogopa, hakuheshimu. Swala lako la pili,
Hilo la kwanza. Kwa hivyo mtoto katika saumu hajawekewa timeline.
saumu. Je, sasa swala hili hili la kwanza, wakati gani tunatakiwa tuwafundishe saumu akiwa aiweza? Waona sasa aiweza, kwa sababu aweza kwa mtoto miaka 10 lakini bado ukimwangalia hawezi. Hasa hizi jana za sasa hukuwa zifefefefe kweli. Hizi jana za sasa yake zaliwa za kisiku hizi hazimo, hazina vitamini mpaka abalighi labda ndo vitamini. Sasa angalia ule mtoto, waweza kumfundisha. Sisi tulifundishwa saumu kabla miaka 7. Kuna watoto wajua mwanzo tulifanywa competition, atakaye kufunga mpaka saa 4 atapewa kadhaa, atakaye kufunga mpaka dhuhuri atapewa kadhaa, atakaye. Na sasa wajua maadamu competition, mimi na wewe, na wewe ni mtoto na mimi ni mtoto, sikukubali. Tukiambiwa hata kutawadha hakuna mtu ruhusa kufanya nini? Kusukutua. Tukiambiwa hivyo hivyo, haifai kusukutua, kwa sababu wajua ukitupa nafasi ya kusukutua, imekula kwako. Wewe nipe nafasi moja tu angalie ile. Ukifunga maji unaona mabaya, imeshapitisha manga. Umenifahamu ha? Sasa ona sisi tukipewa competition namna hiyo. Yaani wewe siku ile ukifunga mpaka alasiri, we we we. He. Raha kweli. Yaani mtaa mzima utapata habari fulani leo bwana mtu amechukua kikombe. Mampata hapo kulikuwa kuna ile ndururu. Ndururu ameipata yeye kwenye 76 namna hii. Haya, wengine wakifunga mpaka sasa, ukafunga hapo mpaka magharibi, kumbe naweza. Naweza na mimi. Unaona namna hiyo kidogo kidogo. Pili, ili kitusaidia ni kitu kingine sisi katika kufunga. Wallahi jamanini, tulipokuwa na imani na wasokuwa Waislamu walikuwa na imani. Mimi sikumbuki ndani ya Lamu kulikuwa kuna mahala huuzwa au mtu aweza kula nje. Sikuwahi kabisa Ramadhani. Hata asofunga alikifunga nje kwa kuheshimu wanao. Akhi, yeo wapo nje utakuona mtu avuta sigara. Mtana wa Ramadhani ya kuvutia sigara. Wallahi Lamu ilikuwa hakuna mambo hayo. Mimi nimeinukia Lamu, sikuwahi kuona hata mtalii hawezi kuvuta sigara mtana wa Ramadhani, hawezi kula, wala huwezi kuona mtu uza nyama ati sijui za nyama. Hakuna wasokuwa Waislamu, hakuna kitu. Asokuwa Muislamu tulikiwajua ni watu fulani fulani wakienda kila makwao. Lakini yeo Waislamu ndo walao. Leo walao ni Waislamu jamanini. Na sisi Waislamu tukawaatiana huru. Mtu ana duka, mwambie bwana, mtana Ramadhani hakuna kuuza soda baridi. Agreement. Ramadhani usiuze maji baridi, soda baridi mtana hakuna. Ramadhani ni hoteli, hakuna ruhusa kufungua. Mimi sitaki rent. Lakini na wewe Ramadhani kama una renovation, hakuna ruhusa kufungua hoteli mchana wa hapa kidogo basi mtaa wa Kiislamu, Waislamu wote pita unauza mahindi. Mahindi ya kuchoma. Ila Ramadhani, mimi Ramadhani atoka nipa mahindi ya kuchoma usiku siali. Huchomewa nani yale mahindi?
Yaani mtaona Ramadhani mitaani pia mtusifanyia vitu vya kiajabu ajabu, si sawa. Sasa ndo nikakwambia hata sisi watoto wadogo mazingira yalikitusaidia katika kufunga. Sasa mazingira ni haya, toto likiinuka tu taka chai, shika hiyo tapikiwa. Naam.
Katika swali la pili hilo, katika zakatul fitri.
Zakatul fitri. Ameuliza zakatul fitri, nyumbani kuna watu wasokuwa Waislamu, wafaa kuwatolea zaka ya fitri? Haimpasi, haimlazimu ila Muislamu. Asokuwa Muislamu halazimiwi kutoa zaka za fitri. Zaka za fitri haimlazimu kutoa ila Muislamu. Asokuwa Muislamu hatolewi zaka za fitri, kama hapewi zaka za fitri. Asokuwa Muislamu hapewi zaka, hatolewi zaka. Naam. Bani ikiwa yuwamlipa mshahara atajitolea mwenyewe, ikiwa wamlisha tu utamtolea wewe. Naam. Utakwenda kwa wapewa kazi ukaswalisha watu msikitini? Ya akhi, tusitezane dini, angalia dini, tusitezane shere. Useme mimi nimekuwa polisi, mara umwambie kwenda kupiga watu marungu. Je, hukumu yake ni wewe ulikuwa utaona utakuwa polisi, kazi yako uambie nini eh? Ukawape wagonjwa chakula? Ha? Kuna kazi obviously ukiiomba wewe jua kazi hii ni lazima kuna unyama fulani utakwenda kufanya nini? Kufanya. Sasa wewe kisha amesikujua, hukujua alikuwa wajua lipe. Pole, usinione nimekuwa mkali. Ni ndo maanake wengine wasoelewa waambia hii wewe wafanya watu wasiulize. Hakuna hata mmoja hapa ogopa kuuliza. Huko mtu ni cha kuuliza, ajua tu hizi ni zangu tu zani. Umefahamu? Sikuruki wala sikwambiwe mpumbavu wala inshallah Mungu asinijalie hapo. Lakini napenda ile kumchangamsha ule akuulizao. Au sio? Sasa wewe umekwenda kufanya kazi ya umejiandikisha GSU. GSU wale si ndo kazi yao kuandika watu mbati. Manake wale hawaonekani, ila wakionekana ukiwaona wale wewe wa mahala hakuna. Kisha unaambia ustadhi, mimi kazi yangu GSU. Hukumu yake nini wakati kwenda kupiga watu mbati? Hey, we kitambo ulipoandika kazi hiyo ulikuwa wewe utakwenda kuganya watu maya zamzamu. Haya waftaka kufungua mwadhini maya. Aiyo kazi yangu kusubiri wewe kuenda mahala tu utie watu mbati, utie watu mikwaju basi. Kwa hiyo kuna kazi hakuna sema sikujua, ijue kabla. Bwana, hii kazi yenu mimi nitapata kwenda kuswali Juma. Hii kazi yenu hakuna mambo kwenda kuandika watu mikwaju. Hii kazi yenu hakuna watu kazi ya kuua watu. Hii kazi yenu hakuna kunyonga watu. Hii kazi yenu hakuna kupiga watu bunduki. Hii kazi yenu hakuna watu kufinya watu koo. Ai, mapema. Sio ati baadaye sikujua mimi nafanya kazi prison, lakini kule bwana mara uambiwa yule atakutiwa mikwaju. Kwa sasa wewe ulikuwa unaona wewe uta prison upewe kazi gani wewe? Kazi yao ni hiyo, kuadhibisha adhibisha watu, kuwatia watu punishment, si ndio? Ndio prison za kwetu. Prison za wendani wetu ni ukose ule uhuru, ile freedom ulikuwa nayo tu. Lakini huku kwetu kazi ni hayo, ukalalishwa kwenye kunguni. Wewe wajua kwamba Kenya wale kunguni asili yao waliletwa kutoka Mexico wakaletwa jela. Ha, kunguni Kenya alikuwa hakuna kunguni. Hii Afrika alikuwa haijui kunguni. Tuliletwa kutoka Mexico. Kule Mexico alikuwa kwa majela ndio huwekwa wale kunguni. Ile kuingia jela we dharubu ya kula na dharubu ya kulala. Na huku kwa makwetu tukaitewa majela. Sasa lakini ni hao wametoka jela wao kunguni wakatufuata huku mijini. Haifai kazi hizo. Kazi yoyote ambayo ndani yake itakuwa ni kumnyanyasa mwendani wako haifai. Naam. Ndugu yangu, chochote cha kuifanya Qur'ani kuidharau haifai. Lakini mimi nasikiliza Qur'ani nipumbae nipate kufanya nini? Haina tatizo. Haina tatizo. Haina tatizo. Mimi nimefungua Qur'ani. Hata redio itasoma Qur'ani. Mimi najua mimi lengo la kufungua hii mimi nataka kufanya nini? Kulala. Haina tatizo. Tatizo ni kufungua Qur'ani uko mato na wataka kuzungumza. Kama wale maduka utakwenda asubuhi huku uzanya na huku Qur'ani ufanya nini? Fanya mawili.
So zungumza, zima Qurani. Fungua Qurani, zima mazungumzo. Lakini mimi nataka kuwasha Qurani lilale, la bismillah, la la tu. Mungu akupe usingizi mwema. Haina makosa, haina tatizo.
Swali langu la pili, kuna bwana mmoja juzi namuuliza amfunga, asema.
Yaruhusu kazi gani ukiifanya usifunge? Hakuna kazi ambayo kwamba waambiwa ukiifanya usifunge iliyoko au faman kana minkum maridhan au ala. Hata jihadi ukitaka kupigana hukuambiwa kula, umeshindwa utakula. Kuna kushindwa na wewe umefunga, na kuna kufunga huyashindwa. Kufunga huyashindwa hufai ila kwa maradhi au safari, kwa sababu yale maradhi yenyewe yamekubaliwa wewe ufanye nini usi, na safari imekubaliwa wewe usifunge. Lakini kingine chochote imekubaliwa wakati wewe ukiwa umefanya nini, umeshindwa. Tumefahamu? Kuruhusiwa ni kwa kushindwa. Leo makosa yaliyoko, kuna competition skuli zaendelea, au kwa lugha nyingine kuna games, sio? Vijana hulishwa au mipira ule wewe kwa ajili ya mipira, haifai, ni haramu, ni madhambi. Haifai kula kwa ajili ya kwenda kuteza mpira, haifai kula kwa ajili ya mashindano ya mbio, licha mashindano ya ulimwengu, hata kama mashindano ya skuli, hata kama mashindano ya ulimwengu. Kimbia na swaumu yako. Umeshindwa kula kwa kuwa umeshindwa, lakini wewe ati wala kwa ajili ya kukimbia na watoto wasomao skuli. Kwanza ndugu zangu, ni waombe msikubali watoto wenu wa kike wapewe games. Yaani mwanamke kuteza kwake matezo mamoya tu, hana magames, hana chochote. Msikubali wanawake, mtawaharibu usichana wao, wanawake mtawaharibu kizazi chao. Jamani, kuna watu vizazi vyao, aghla ma fil mar'a, kitu very more extraordinary important kwa mwanamke na expensive ni kizazi. Usisikie, hakuna mwanamke ambaye kwamba hana ndoto ya kuitwa mama, hakuna mwanamke huyo. Na hakuna kitu mwanamke hummaliza kama anaposikia anaitwa mama. Mwanamke hakuna kitu kinachommaliza kama kuitwa mama, na hakuna kitu kinachomsikitisha mwanamke kama kuambiwa wewe huwezi kuwa mama. Akhi, waulizeni wale waliotolewa kizazi, watawaambia bwana. Na hakika haya ni yazungumzao, wallahi kuna mamama sasa hivi kuna wanawake watoka na matozi kuona wao hawakubahatikiwa kuweza kuzaa. Sasa kuna watu wengine wamejitakia wenyewe, wewe jana jike mbio mbio hizo za nini, utakukimbilia wapi wewe? Wewe mkimbilie mume tu basi. Mbio mashindano sijui 100 mita sijui mara ruke. Mwanamke we tulia. Kisha ni huyo akiolewa ambia hashiki mimba. Lazima asishike mimba, hakushika miko. Haswa wasichana. Tusikubali wasichana wetu waingie kwenye ma volleyball, ma netball, sijui ma single ball, sijui nini ma ball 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 hayo hakuna. Kwanza mimi natamani nijue kisharia ya kielimu. Mtoto wangu nikikataa asiattend sports. Unajua hizi skuli huifanyia tu na sisi tukiendea. Mimi sikumpeka kijana changu akafundishwa matezo. Mimi nimempeka kijana changu akafundishwa nini? Elimu. Nyinyi wafundisha matezo kwani afaraitum annama khalaqnakum? Mbona sisi madrasa tufundishwe matezo? Kwa sababu tunajua watoto wameletwa kwetu tuwafundishe nini? Elimu. Ile break tukipewa shauri yetu. Wewe utakuteza time ile ni wewe, lakini si madrasa ikutezeshao. Lakini hapa skuli imekuwa kila siku matezo. Nataka kujua hii ni sharia kwamba mtoto hafai kukataa. Mimi sitaki mtoto wangu ajue game yote, matezo yote sitaki, tamtezesha mimi mwenyewe. Sisi watoto walikisoma zamani skuli wa kike, na wakitoka skuli utaona wale uteza nyuro, wale sijui uteza magurumachi, wale sijui uteza ile ya kamba, ile ushika kamba, huyo akaingia akateza kati. Ha? Ile matezo ya kuandika, matezo kuandika sijui kuruka guu moya ukafunga guu ukaruka namna hii, kushika kijaya ukarusha namna hii, Yale matezo ya kike, wanawake kiteza yao ya kike na sisi wanaume mangololi. Ha? Blada Kuna ile kutia ile dude la round hapa kiunoni, mwanamke akazunguka, afundisha kukata kiuno mapema. Mwanamke atateza matezo ya kike. Yeye umekuwa wanawake wanataka kufurushwa, ukaruka akatua. Huyu ameruka kule haisi atue, atatua vipi? Mimi katika wakati nikicheza mpira kitu kimoja nilikuwa sikubaliani nacho kwa goli. Mwambie kwa nini? Mwambie fikiria mmeruka kule yu. Huku chini itakuwa iye. Wewe ukiruka baharini mambo kazi shati kwa mpango rongo. Waila ukikosea ulabati, sisi uitabati. Mbavu zikakuma. Ha, wewe umetoa kwenye maji, umetoa kwenye ardhi. Si mtezo. Wale magoli makipa jamani, si mtezo, wana moyo. Si ukiangalia chini kule. Kwa hiyo tusikubalini haya matezo ya kike. Naam.
Asalamu alaykum.
Hiyo umetoa wadhi hukuuliza. Kesho inshallah njoo mapema, kwa sababu swala lako mpaka ulielezewe. Unajua Kiswahili chake ni cha Kiganda. Swala lake nini? Hukumu takhati riqabi nasi. Watu wamekaa wanangoja khutba ya Ijumaa, watu wamekaa ngoja kuswali, wewe kuwarukaruka. Tumefahamu hapo? Nini hukumu ya mtu mwenye kupasua watu kwa ajili ya ataka kwenda kuketi mbele? Hii yaitwa takhati riqaban nasi, yani wewe waziruka shingo za watu. Watu wamekaa mpaka upitishe miguu, shati uwe goloko na wewe. Hapa kuna masala mawili. Kuna masala ya kwanza kwamba je, wakata zile shingo kuna nafasi? Manake mimi nimeiona nafasi ile, nitafika vipi bila kuwapita hawa? Ya pili, nakata zile shingo kwa kwenda kuitafuta hiyo nafasi. Kila mmoja na hukumu yake. Wakati wewe umetokea mlangoni kule, hapa au pale au kwingine kokote, kuna space. Tumefahamu? Hapa swafu ya kwanza, wewe uko mwisho kule, huku nyuma kote kumejaa, lakini huku kuna space mbili. Mimi nitafika vipi kwenye zile space? Lazima nifanye nini? Lazima nifanye nini? Niruke. Kosa ni langu la mwenye kuruka, kosa ni la wale kuiata ile nafasi wazi. Sijui mmenifahamu? Wajua sisi twatakiwa ajae mwanzo ajaze safu ya ngapi? Ya mbele. Mtume swalla sallam asema ibda'u safa al-awwala fal awwal, anzeni mwanzo ndo mkiijaza mwende ya pili. Sisi ya kwanza hatujaijaza, tumeanza ya pili. Ya pili hatujaijaza, tukaanza. Ina maana kila swafu kuna space. Hapa sharia ishaniruhusu mimi, maadamu kuna nafasi mbele, wao hawakuijaza, ni kosa lao, ruka wao. Tumefahamu ha? Umenifahamu hapa? Pili, la, hakuna nafasi, na mimi kukaa nyuma sikuzoea. Mimi baladina hadha khaswa taka safu za huku, taka kuleza mbele mbele. Kuna watu wapenda hilo. Mungu amrahamu Ustadh Harith alinipa mimi wasia, akanambia, mwanangu, ukitaka kukaa mbele njoo mbele. Sikia hili lugha, ukitaka kukaa mbele, lakini ameniambia kiamu, manake Ustadh Harith akizungumza kiamu, ukitaka kukaa mbele ndo mbele, sio kukaa mbele ndo mapema. Kuna watu ni tabia yao, kila shughuli apenda kuchelewa ili aruke. Sijui, siwezi kusema apenda kuonekana, lakini sasa utapitaje watu wamekaa, wewe kwa kusimama usionekane? Mimi shughuli nikisahau kama mmealikwa, nikajua imeshaanza, afadhali nisende, kwa sababu watu washakaa. Kuna watu hawatotaka kuniona mimi nimekaa nyuma. Kuna mtu miskini ashajiseti mwenyewe, anaona hapa tena nilipokaa mimi nimewekelea kamera sawa sawa, nikija mimi hana budi aondoke yeye, nikae mimi, atanipisha. Lakini huko unamenitoa timing.
Haitakiwi, si uzuri, si tabia nzuri. Wewe wajijua hapa mahala, wewe wajijua hapa mahala kwamba wewe lazima utakaa mbele, njoo mbele. Ha? Ndo mapema. Wewe uchelewa chelewa na wewe huwezi kukaa safu za nyuma wala. Yatakiwa hawa watu wa kupenda kuchelewa chelewa kija, hey, kaa huko huko kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bosi, hapo hapo. Kaaje hapa? Wao walokaa amekaaje? Kama mfatiha tutakuletea huko huko itie. Yaki kuna watu hawana sababu za msingi za kumfanya yeye afanye nini? Achelewe basi tu. Mimi nimekuja hapa msikitini leo kuswali Ijumaa. Nimekuja baada ya kusoma Qurani. Nimeketi kule ndio ilikuwa nafasi iliyoko. Naweza kuja hapa, lakini ningekuja hapa ningemuondosha aliyoko. Si haki. Na nishawahi kuja Ijumaa hapa nikaswali juu. Wataka mbele ndo mbele. Kwani nikiswali kule swali kule mwisho ndio imekuwa nini? Lakini kuna watu mmeona mimi wamekuja na kuchelewa bado. Tena hakuna mahala, akasimama mahala hakuna ile hata kusujudu. Unajua umemwona mtu wakati kusujudu amekugusa, imani haikupi, utaondoka wewe umpishe yeye. Haifai namna hiyo. Unajua kuna watu wawili walikuwa na tabia kutezana dhihaka, kufanyana dhihaka sana. Bosi sasa ikifika saa 9:30 mtu hajauliza basi. Jamani, ni 9:30 nipeni ruhusa. Huwa nina shughuli nyingine. Ni hayo mimi nikizungumza mpaka nitoe na mifano mara naziswa. Huwa jawabu si fupi. Mtu kwambia swala fupi tu, si fupi. Sasa kulikuwa na watu wawili wapenda kufanya na shere sana sana, dhihaka saa zote. Ikafika kwenye kufanya na dhihaka, wajua kawaida ukija wewe watu wamesimama kwenye swala, swafu imeanza mwanzo mpaka mwisho. Haitakiwi wewe uanze swafu peke yako. Itakiwalo funga swala alafu vuta mmoja aje akupe. Akija mwingine ima yeye aingie pale au mmoja katika nyinyi arudi, ubaki. Hufai kubaki kwenye swafu wewe peke yako. Sasa yule jamaa amekuja akamwona rafiki yake yuko kwenye swafu akamshika namna hii. Hajui huyu ameshikwa na nani. Yule miskini akaona ni mtu yuko kwenye swafu peke yake akarudi nyuma. Aliporudi nyuma akaingia yeye pale mpaka kwenye swala tufanyiana haya. Sijui umenifahamu? Sasa ni makosa namna hiyo. Wewe nimfute mtu nimtoe kwenye swafu kisha niingie? Lakini umekuja kuna space. Hata kama ni ndani ya swala umeruhusiwa pita swafu, pita swafu. Saa ingine mimi na swali swafu ya kwanza nimetangukiwa na udhu, itanibidi nifanye nini? Ntoke nkatawadhe, sio nikae pale pale. Sasa mimi wakati wa kutoka lazima nirarue, lazima nirarue watu, ndio sio? Sasa na hii nafasi kila aliyoko nyuma hataki kuja kuiziba, toka wewe uko rarua watu mpaka uizibe. Yaki kuna watu wana kwenye swala, nitatembea vipi mimi niko huku? Kwani uliambiwa uko huku hufai kutembea? Sasa ukimwona nyoka wewe utafanya nini? Kula kona baba. Mbio akikufuata wewe. Ule mmoja alikuwa uswali akaweka viatu mbele, mwizi akaja kuviiba, akitoka ametoka naye umwambia mwivi, hata viatu vangu utanivundia swala, mwivi. Yeye mimi mikono hivi hivi, mwivi, hata viatu vangu utanivundia swala. Yake kukwambia hukukatazwa wewe kutembea ndani ya swala step by step, na ikitokea dharura kama hiyo ya nyoka, kula kona na swala yako nayo. Nyoka kuandama, wewe nenda naye, sema wewe utakubaki hapo, mcha Mungu sana, ngoja basi uangalie. Ngoja tumalize sasa, time imeisha. Ndio nakwambia wakati mimi nitakuya kwako unipe, lakini time tena tusekane tena zaidi. Naam, umefahamu? Nani alikuwa ameuliza? Bosi, umefahamu? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. La ilaha illallah al-azim al-halim.